Sana. Nikizani muda wa kutokea mechi ya Marumo Gallants mpaka leo peshapita kama siku 3. Nikizani kitu kikubwa chenye kiko kuelekea mchezo wa kesho ni first recovery juu ya mechi yenye tumecheza Juma tano na recovery juu ya safari ya kutoka South Africa na safari ya kuja huku, lakini kiakili tunaamini kama tuko vizuri na tumejiandaa vizuri, na pia ni kombe yenye tunaheshimu mpinzani mwenye tutacheza naye, ameonyesha kiwango kizuri kwenye hii season, lakini ni kikombe chenye tutatia nguvu zetu zote kwa kusema kesho tuhakikishe tunavuka kwenye fainali. Nikizani kitu chenye tunaamini mchezo utakuwa mgumu kuliko michezo yenye tumecheza kwenye ligi, lakini hatuwezi kwenye hii hatua tumefikia kujikita nyuma ya fatigue kwa kusema tutafute excuses. Sisi tunaamini kama kesho tutafanya nguvu yote yenye inawezekana kwa uwezo wenye tunao na pia na tunajua kama tuna uwezo kwa kusema tuhakikishe kama tunafanya performance nzuri na tunaenda hatua ya kufuata na pia ni hatua kubwa ya finali. Motivation ni kubwa, motivation ni kubwa sana. Sio motivation ya kusema kama tuende kuchukua treble, lakini ni motivation juu ni nusu finali, ni motivation juu kule mbele kuna kikombe chenye tumepata mwaka jana. Tumeona furaha ya watu, tumeona furaha na sisi wenyewe. Nikizani gisi nimesema mbele ni kombe lenye tunaheshimu, ndio maana tutafanya nguvu yote kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa nzuri kesho. Nikizani kuruhusu goli sio jukumu la defenders, nikizani ni jukumu la wachezaji wote. Na pia naamini kama goli zenye tumeruhusu mechi ya Marumo wala mechi ya Dodoma ni circumstances ziko different. Kabla ya hapo tulikuwa tunafanya mechi karibuni sita tunacheza bila kuruhusu goli, lakini nadhani ni kuongeza umakini, ni kuongeza communication na pia ni kuongeza juhudi za kutafuta mpira kuanzia wachezaji wa mbele. Nikizani tokea siku ya Jumatano wakati tumemaliza mechi ya Marumo hatuja fanya mazoezi tena. Leo tutafanya mazoezi jioni, tuangalie wachezaji wenye wanaweza wakatumika kesho, lakini kitu chenye nataka kuwahakikishia ni kama tutaingia na wachezaji wote wenye tunaamini kama wanaweza wakatupatia matokeo. Kitu chenyewe tuna uhakika tu kwa hii dakika ni Djigui Diarra na Khalid Aucho wenyewe watatumika kwenye mechi ya kesho. Mmoja kutokana na sababu za yenye ziko nje ya uwezo wetu, wengine kutokana na majeraha yenye amepata mechi ya Marumo Gallants na ikatubidi agombolewe wakati wa mechi inaendelea, lakini wengine wote wako vizuri na tunaamini after mazoezi ya leo tutakuwa na clear idea ya nani atatumika kesho. Mechi ya kesho, mechi ya knockout, na nadhani kama Singida najua kama amejipanga, naamini kama ni mchezo wenye hautaangalia yale matokeo yenye yamepatikana mbele. Ni mchezo wenye itakuwa completely different juu nikidhani kesho ni mwisho wa season. Mwenye akifungwa kesho ni mwisho season yake inakwisha.
Sasa ni kusema kama ni mtu mwenye hana cha kupoteza, atakuja kwa nguvu zote. Ndio maana nasema kama mchezo wa kesho utakuwa completely different na utakuwa mgumu zaidi kuliko michezo yote yenye tumecheza nao, wala hata mchezo yenye tumecheza uwanja wa Liti nikizani wiki 3 zenye zimeisha. Lakini kwa hicho, kwa kila kitu tunapaswa kujiandaa na tunaamini kama tuko ready kwa hiyo. Karibu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama, tumeweza kurudi nyumbani salama. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana katika mchezo huu. Japo hatujapata muda vizuri wa kufanya mazoezi, lakini sisi kama wachezaji mentali yetu iko vizuri kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana, na tunafahamu mchezo wa kesho hautakuwa rahisi ukizingatia ni mchezo wa mtoano, kwa hiyo ni mchezo wa mechi moja. Kwa hiyo tunaamini mechi ya kesho ni mechi ngumu ukizingatia Singida ni moja ya timu ambazo zina perform vizuri hasa katika uwanja wa nyumbani, lakini sisi kama wachezaji tuko vizuri kiakili kuhakikisha kwamba kesho tunaenda kupambana kupata kufuzu kuelekea katika hatua ya fainali. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu kwa afya yangu kwa sababu imetengamaa kwa asilimia zote. Nikuhakikishie kilichobaki ni swala la walimu, lakini binafsi mimi kama mchezaji kwa sababu ni mzoefu hatua hii kucheza katika msimu kadhaa iliyopita, lakini pia uwanja wa Liti nimeutumia katika misimu kadhaa. Hata msimu huu mechi ya kwanza nilikuwepo hapa dhidi ya Dodoma tulichezea hapa. Kwa hiyo binafsi mimi kama mchezaji niko tayari saa yote kuhakikisha kwamba nikipata nafasi naenda kuitetea nembo yangu na kwenda kutetea klabu yangu kuhakikisha kwamba tunafuzu kuelekea katika hatua finali. Hapana, haiwezi kuwa mechi rahisi kwa sababu ukizingatia ni hatua ya mtoano na ni hatua ya nusu finali, na Singida naamini pia wana tageti zao ni kuingia finali. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa ngumu. Matokeo yaliyopita, mpira ni mchezo wa kushangaza. Unaweza ukatoka kufunga timu kubwa au unaweza ukatoka kuchukua kombe katika ligi fulani, lakini mwisho wa siku unaweza ukaja kucheza mechi lakini matokeo yakawa tofauti. Kwa hiyo inategemea na jinsi gani mmejiandaa na huo mchezo. Kwa hiyo nikuhakikishie kutokana na maandalizi yetu na maandalizi ya Singida, tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu. Na sisi hatuangalii matokeo ya nyuma, tunaangalia hii mechi ambayo tunaenda kukutana nayo ya sasa hivi. Kwanza kabisa issue za mtandaoni mara nyingi sana sisi kama wachezaji waga zinabaki mtandaoni, lakini inapokuja swala la mechi tunaamini ni vita na huu ni mchezo, ni kazi. Wao pia wana malengo yao na sisi tuna malengo yao. Kwa hiyo inapokuja swala la dakika 90 za kucheza mpira tunaamini tayari tupo kwenye ushindani. Hayo masuala ya mtandaoni mara nyingi sana tunaishia kuyaona huko mtandaoni na tunaacha mtandaoni. Kwanza kabisa kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga Africa na wapenzi wa kabumbu katika nchi hii. Kwa siku ya kesho tunapenda kualika katika mkoa huu wa Singida kwa sababu tunaamini ndani ya msimu huu hii ni mechi yetu ya mwisho katika mkoa wa Singida. Kwa hiyo tunapenda kualika waje kwa wingi, waje kutokeza kuhakikisha kwamba wanatupa support sisi wachezaji wao tupo pale kwa ajili ya kuwafurahisha.